Hello, habari, naitwa Dr. Merry. Karibu sana katika chaneli hii ili uweze kujifunza mambo mbalimbali. Karibu sana. Kabla hujaenda kuangalia video hii nazungumzia nini, na kuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video zingine ambazo nitakuwa nafundisha masomo mbalimbali. Nashukuru Mungu siku ya leo si jambo, natumaini na wewe huko uliko hujambo, ndugu mtazamaji wa video hii na mwanafamilia wa Dr. Merry. Tunaendelea kujifunza madarasa ya vitu mbalimbali vya asili na tiba pamoja na namna ya kutumia vitu kuweza kujitibia hapo ulipo nyumbani kwako, na vilevile unaweza kufanya vitu kwa ajili ya kujisaidia wewe mwenyewe. Leo naenda kufundisha namna ya kupambana na adui. Kabla sijaenda kukuelezea video hii unaweza kufanya nini ili uweze kumuondoa adui nyumbani kwako, lakini hakikisha huyo adui ni mtu ambaye amekusumbua kwa muda mrefu na amekuchokoza wewe mwenyewe. Yaani wewe umechokozwa na adui, yaani adui hajakuanza wewe. Kwa hili pigo ili liweze kufanya kazi vizuri, unatakiwa kwanza ujitathmini, naenda kutengeneza pigo la kumpiga adui yangu. Je, huu uadui ulianzaje? Kama uadui wako na huyo adui wako ulianza wewe mwenyewe kumchokoza, basi usiweze kufanya kabisa na usijaribu kabisa. Lakini kama adui alikuchokoza mwenyewe bila wewe kumchokoza, basi unaruhusiwa kufanya hiki ambacho naenda kukuelekeza. Unachotakiwa kufanya ni ununue ndimu. Utanunua ndimu kama hii, unaweza ukanunua kubwa zaidi ya hii, ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Ukikosa ndimu, basi unaweza ukalinunua limau. Utanunua ndimu au limau kama utakosa kati ya hiki kimoja. Kingine utanunua sindano 9. Hizi sindano utanunua 9 za kushonea nguo hizi kama unavyoziona. Saizi hii ni saizi ya kati. Usinunue zile ndefu sana au zile ndogo kabisa. Utanunua hii saizi ya kati. Ukishamaliza kununua sindano zako, basi utakuja nazo nyumbani. Utafanya kama naenda kukuelekeza, lakini hakikisha unafanya muda wa saa 2 siku ya Jumamosi. Hakikisha siku ambayo nakuelekeza ni siku ya Jumamosi saa 2 usiku ndio ufanye zoezi hili. Unachotakiwa kufanya, utachukua ndimu moja kama hii, utachukua sindano zako moja baada ya nyingine mpaka uhakikishe zote zimeisha. Utakuwa unatoboa hili limau au ndimu yako mpaka mwisho, unakunuia huku unanuia, unachukua sindano nyingine unatoboa, unachukua sindano nyingine unachoma, unageuza, unachoma mpaka hakikisha zote sindano zimeenea na zote zimetokeza huku, zote zimeenea sindano 9. Ukishamaliza kuchoma hizi sindano 9, utaenda kuziweka kwenye kona ndani kwako, sehemu ambayo hakuna mtu anaweza akaenda akaharibu au kusogelea huko. Utaweka kwa muda wa siku 3. Hapo siku 3 ndio utaweza kuona matokeo. Matokeo ambayo utayaona wewe mwenyewe, utaona dalili za mtu kuondoka, au anaweza akaondoka bila kuaga, au utaona tu mtu ana labda anafanya dalili, utaziona tu wewe mwenyewe za kuondoka huyo adui. Kwa hivyo hizi ndo njia za kumuondoa adui pale ambapo amekuchosha sana. Adui umemchoka na amekuchosha vile vile muda mrefu sana, basi muondoe kwa kutumia ndimu na sindano au limao na sindano. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, na kuomba subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata madarasa ya tiba ambayo nayatoa hapa kila siku. Naitwa Dr. Merry, tabibu wa tiba asili na mitishamba.
Na pia kama wewe unasumbuliwa na changamoto za ndoa, biashara, kazi, mahusiano, hupati mchumba, huna mvuto, mwili wako umechafuka, unaweseka, unasumbuliwa na uchawi nyumbani kwako, basi karibu sana na kuomba uchukue namba yangu, bonyeza alama kujumlisha 255787232081. Utanipata kawaida na utanipata WhatsApp popote ulipo, uwe nje ya nchi au ndani ya Tanzania, tutaweza kuwasiliana na kusaidiana mambo mbalimbali ya kiasili na changamoto zote za kiroho. Karibu sana na asante sana.